Na sweat hivi, na sweat hivi kwa sababu yenye Elvo amefanya. Sio kitu ingine. Sio kitu ingine. Na yenye nataka kuongea, kama uko na mawe nirushe, nitakaba. Kama uko na mawe hapo rusha mimi saa hii, nitakaba hiyo mawe. Hatutafanya hivyo kazi. Hatutafanya hivyo kazi. Ile wakati tulisema tulikuwa tunalaumu Trukei. Trukei afuatiliange video za Senior Dev wakati Chambe na Elvo walikuwa wanaenda kumvamia wakati walikuwa wameingizwa kwa ugaidi. Saa hii huyu jamaa mwenye amekuja kwa studio anaitwa Otieno, mwenye alikuwa anakojolea shosh pale msituni. Mwenye alikuwa anakojolea shosh ndio huyu mwenye amekuja kwa studio Senior Dev. So alivyokusikia mtu anagonga mlango, anaenda kufungua mlango, anadhani ni Champe, kumbe si Champe, anapata ni mtu mwingine. Elvo, mbona usifunge mlango, mwambie simama hapo kwanza. Simama hapo kwanza na ufunge mlango. Na kitu ya kwanza, call Senior Dev, go call your boss. Muulize kuna ABCD. Maana boss wako bila alitoka hakukuambia ati director anakuja, director mwingine anakuja. Mko hapa director wawili. Why can't you reason director mwingine wa nini? Sijui niseme Mavingumu ameroga studio, Mavingumu ameroga wakazi wa Senior Dev, Mavingumu sijui ameniroga, mimi sijui. I don't know. Kwa sababu sasa kuna urogi wa usaliti kwa studio Senior Dev. Kuna urogi wa kufungua tu mlango ovyo ovyo. You trust everyone. Sahi wakati kuna danger, mna trust kila mtu, mnafungua tu mlango. Na sahi mtu mwenye anaingia studio hakuna mtu mwenye ako na uzuri, wote wako na mabaya. Juzi wamacha mlango, huyu mwanamke akaingia. Haya ndio huyu wamefungulia, wameingiza huyu mjamaa Otieno kwa studio. Sasa hata mkidnapiwa, sisi hata mafans tumechoka kulia. Unajua kazi ingine nyinyi ndio mnafanya Senior Dev anarudi nyuma. Badala ya kuendelea mbele, nyinyi ndio mnafanya kazi yake inarudi nyuma. Wafanye mimi wacha nimesema mnirushe mawe. Hamwezi niswetisha hivi alafu mnaniambia ujinga. Yaani wakati Senior Dev anataka kumake a step, wafanyikazi wako wanamrudisha nyuma. Wako wanasaliti yeye, wako wanafungua mlango ovyo ovyo. Ovyo ovyo tu. Sisi hapa tunahurumikanga wamekidnap. Hata nasikia Chambe ameshakidnapiwa. Chambe amekidnapiwa. Because of just your mistakes. Huwezi kaa hapo penye huyu mtu hakuoni cha anafanya. So mjamaa ameingia ndani ya studio, Elvo anamwacha, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Na mjamaa naye anachukua information akipeana. Mjamaa naye anapiga simu. What about anapigia magaidi wakuje wachukue Elvo ama wachukue Champe hata kama ameshachukuliwa. Na Champe amechukuliwa kwa huyu jamaa kwa sababu ya huyu jamaa. Champe amechukuliwa kwa sababu ya huyu jamaa Oti mwenye amekuja ndani ya studio ya Senior Dev huyu. Huyu ndiye ameorganize Champe pale chini alikidnapiwa. Kama walikuja ndani ya studio hatujui, tutaona video. Kama pia ulifungua mlango hatujui, tutaona video. But nasema hapa saa hii. Saa hii ni saa 3 ya usiku. Wafanyikazi wa Senior Dev ndio wanarudisha Senior Dev nyuma. Ndio wanafanya mission za Senior Dev zinakuwa ngumu. Na saa hii Mungu nisamee, nataka kuongea, nisamee, God forgive me. Kwani mtume, watume ni different. Maana mtume mwenye ako Senior Dev anakuja tu wakati wa kupeana information.
Akitaka kupeana information ndiye anakuja. Hawezi kuja wakati kuna danger. Ama kunaenda aje? Kwa sababu mimi naona huku kwa Riaga. These people, Riaga team, mimi ninapenda hiyo team ya Riaga sana. It's prayerful. Hao watu wanaomba. Before waanze chochote, wanaomba kwanza. Elvo wetu wanatumika na Mungu na haombi. Ah. Elvo is not prayerful bane. Huyu jamaa ako kwa mlango. Mbona asimwambie simama kwanza hapo na afunge mlango, akuje apige magoti pale aanze kuomba. Aitishe mtume akuje amwambie ni nini, ampe some information. Hata akiita mtume mara tatu anakuja. Ama kunaendaje hapa huyu mtume wa Senior Dev? Ah, mimi Mungu nisamee bana. Kwa sababu mimi hata nimekasirika. Ikiwa Elvo anaweza fungua mlango hivyo. Ah, bwana, vitu zingine za kujitakia. Sasa hata hiyo ya Elvo hata msiseme ni Mavingumu ameroga. Ah. Msiseme ni Mavingumu ameroga hiyo hivyo. Unaambia mtu ingia. Haujawahi ona mtu. Na boss wako unampigia simu anasema usifungue mlango. Make sure the door is closed. Make sure the door is closed. Ah. Mwadhani. Ah, nimewatch hiyo video nimekasirika, si kwa ubaya. Ah, nimekasirika. Maana ni vitu zingine sisi ndio tunajitakia tu. Wanajua tu vizuri, hata Elvo mwenyewe anajua Bravo is out of cell. Wanajua sahi Bravo hayuko cell. Sahi Bravo anawatafuta kwa njia zozote. Na mtu mwenye anaingia kwa studio ya Senior Dev sahi hana mazuri, ako na mabaya. Hakuwa mwanamke aliingia kwa studio, hakuwa na mazuri, alikuwa wa kumaliza, wa kuua, wa kupoison huyo msichana wa kazi huyo. Sasa huyu amekaribishwa ai, na amekaribishwa kwa njia mzuri. Yaani wane, hapo mahali ndio penye pamenisinya. Wacha niwaambie. Hapo mahali pa Elvo anaambia mtu ingia. Na sauti mzuri, ingia. Hey. And then unamsaidia kufungua mlango. Anaingia. Hey. Jamana anafanya uchunguzi ndani ya studio. Why can't you pray, Elvo? Ah, mnaturudisha nyuma. Mafanzi hata tunachoka kulia. Mafanzi hata tunafika mahali tunachoka kulia. Tunaanza kuwatch tu video kama vitu za kawaida. Eh? Mnatufanya tutaanza kuwatch video kama vitu za kawaida tu, vitu yani tuanze kufikiria tu mambo mengine yenye haiko. Na kumbe wa jamaa mnaumia hapo kwa ground. Eh? Mnaumia hapo kwa ground. Sisi sasa vile mnaanza kufanya hivi tutaanza kusema ah, hizo ni video zenye wao wanatupostia tu. Hatutakuwa tunachukulia maanani kila kitu kimefanyika. Tutafika mahali tunaanza kusema tumezoea. Hata Charles mwenyewe gaidi mwenye alisaliti huwa anasema aje na akawachia msemo, don't trust anyone even your shadow. Na still bado anawakumbusha. Still kwa latest video amewaambia na aliambia Senior Dev, don't trust anyone even your shadow. Still anasema tu. Ah. Eish. Nasikia Champe amekidnapiwa. Champe amekidnapiwa. Problems after problems. Champe, sasa hatujui amekidnapiwa kutoka kwa studio, hatujui alikuwa pale chini kama watchman pale chini. We don't know. Tutaona kwa video inakuja kesho. Mimi nimeboeka. Nimesema mnirushe mawe. Nimeboeka yangu yote. Nimeboeka. Nirusheni mawe nitakaba. Nimeboeka. Yaani kufanya kitu yenye, yaani unaona mtu hii kitu ni mbaya lakini unafanya kitu yenye unajua. Sasa hii ni masaa ya kufungulia mtu mlango kwa hiyo studio Senior Dev kweli? Unafungua mlango.
Si Officer Jared, kama si DCI Frederick, kama si Devo mwenyewe, ni nani mwingine unafungulia mlango? Nani mwingine unafungulia mlango? Eish. Ah. Mm-mm. Sasa sijui wataanza kutafuta Champe, sijui wataanza kutafuta Ibrahim, sijui inafaa tuende waende Zanzibar. Now which is which? Missions after missions, problems after problems. Na most problems zinaletwa na wafanyikazi wa Senior Dev. Eh, ukweli usemwe. Senior Dev anajaribu, lakini hao wafanyikazi wake wanamrudisha nyuma. Na mshua mtu mwenye na kwa ile simu alikuwa anaongea na kama si Bravo ni Charles. Hizo sauti mbili. Kama si Charles alikuwa anaongea na yeye kwa simu ni Bravo. Meaning hiyo ni kikundi ya Illuminati. Wako pamoja. Huyu jamaa ako pamoja na akina Bravo. Hawa ni watu wa giza, wako pamoja. Sasa huyo Otindi ataanza kutumika kuja kukidnap watu wafanyikazi wa Senior Dev. Maana sasa hii Bravo hawezi onekana, akionekana ni risasi. Ni risasi. Hakuna cha kuachwa, hakuna cha kushikwa, ni risasi direct. Sasa hii Bravo hawezi onekana, anatuma magaidi, wale magaidi wake. Yeye ndiye anawatuma. Yeye ndiye anawatuma. Sasa hii Bravo hawezi onekana. Kwa Senior Dev hawezi onekana, lakini atakuwa anatumanisha magaidi. Gaidi wa kwanza ni Oti, mgeni sana. Sasa hivi anatumia magaidi yenye hamjawahi waona. Mtu kama Oti. Kuna mahali popote mmeshaona Oti kwa Senior Dev? Hakuyuko. Labda kwa Turukei, lakini kwa Senior Dev hajaonekana. Hata akikuja walijua mtamtrust. Yeah. Hata akikuja walijua mtamtrust. People, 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 let us be serious. Mnafanya na sweat bure. Let us be serious with the work. Bosi ikikwambia usifungue mlango, usiwahi fungua. Sijui kama CCTV iko hapo ndani. Sijui kama CCTV iko hapo kwa Senior Dev. Ai, nimeboeka. Yaani vile ilivyo amefungua mlango na ameingiza huyo jamaa na ameanza story. Hataki hata kuomba, Biblia kwa mkono. Elvo, the best way of communicating with God is through prayers. Is through prayers. Hatukatai hiyo Biblia umeshika kwa mkono inaweza kudefend. Labda kama unataka kurushiwa mauchawi inaweza defend. But you have to communicate with God. Mungu akupee mwangaza. Mungu akuambie nini inaendelea. You have to communicate with God. And through prayer is where we communicate with God. Nowhere else. Through prayer. Praying. Hey, praying. When you pray, you are communicating with God. Whereby hata angeenda kuomba mtume angekuja. Amwambie don't open the door. Ama amwambie kile kitu inaendelea. Ah. Unatumika na Mungu, but maombi haiko karibu na wewe. You talk a lot than pray. Yaani unaongeanga sana kuliko kuomba. Afadhali uombe sana then uongee kidogo. Hata kama mko na stress, hata kama mko ni depression, maombi ndio itawasaidia, sio kitu kingine. Maombi peke yake ndio itawasave. It's better uombe sana. In fact, unajua kama Elvo angeanza kuomba huyo jamaa angeenda tu. Hawatakangi maombi. Kumbuka vile kwa wanadhulumu Turukei hapo kwa msitu na Kibe. Wakati walikuwa wanaanza kuomba wanaenda, wanatoroka, wanasikia kama moto inawachoma. Elvo kama angeliomba huyo jamaa angeenda tu, hata angekikalisha hapo, angeenda tu. Lakini sasa Elvo wetu haombi. Elvo wetu haombangi. Ah, nimekasirika.